KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Na marhaba, ni tarehe 17 ya mwezi wa Agosti mwaka 2015. Ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, siku ambayo wauguzi katika kaunti ya Uasin Gishu na vile vile katika kaunti ya Nyeri wametangaza rasmi kuendelea na mgomo wao. Vile vile katika sehemu yetu ya pili basi nitaweza kujiunga naye Profesa Chacha Nyaigoti Chacha tukijadili mustakabali wa elimu na vile vile wadau wa elimu ni kina nani na lipi linastahili kufanywa kuweza kuimarisha viwango na ubora wa elimu humu nchini. Hayo yetu basi ni baada ya taarifa zetu kuu, lakini kwanza tupate vidokezo.
If you have a patient in the hospital, just know that there are no services. Go there, know what you're going to do with your patient.
Wauguzi wa Uasin Gishu na huko Nyeri watangaza mgomo na kuibua swali, je, serikali za kaunti zina uwezo wa kusimamia sekta ya afya nchini?
Flower girl ndio wa kwanza ureceive president, even before president wa hapo, like ni yeye ndio mira ya kwanza. So haifai tu kupotea tu hivyo, not ati alipwe pesa ama nini, but there's something good that can be done to her.
Mwanamke aishi maisha ya uchochole licha ya kuwa akiwa mdogo daima alitumiwa kutoa shada la maua kwa wakuu wa serikali.
There is no development worth celebrating if your education sector is failing.
Na ilivyo desturi, siku ya Jumatatu tunaangazia masuala ya elimu. Leo tunauliza jukumu la wanasiasa ni lipi kwenye sekta ya elimu?
Naam, karibu. Baada ya huduma za afya katika kaunti ya Nakuru kulemazwa tangu mapema wiki jana, kaunti ya Nyeri na vile vile kaunti ya Uasin Gishu zimefuata mkondo huu. Wauguzi wametangaza kugoma wakidai ahadi walizopewa bado hazijatimizwa na serikali za kaunti hizo. Haya yanajiri huku watu 12 wakiwa wamefariki katika kaunti ya Nakuru kufuatia mgomo wa wiki jana. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Sisi tunataka mshahara, hatutaki kitu kingine.
Kauli za mwenyekiti wa chama cha wauguzi kaunti ya Uasin Gishu leo hawakuendeleza majukumu yao baada ya madai kuwa mishahara yao ya mwezi wa Julai imechelewa. Ziara katika kituo cha wilaya cha Uasin Gishu zinadhihirisha hali hii, wagonjwa wakipiga foleni na kulazimika kuhudumiwa na daktari mmoja bila usaidizi wa wauguzi.
Majority of these members you are seeing here come from rural health facilities, meaning now that the rural health facilities is incapacitated. No work is going on there.
Pigo kubwa kwa mara nyingi likimpata mgonjwa, huku serikali za kaunti zikionekana kupuuza masuala ya afya. Hali ikiwa sawia katika kaunti ya Nyeri, huku takriban wauguzi na wahudumu wa afya 200 wakiandaa mgomo hadi pale serikali ya kaunti hiyo itakapozingatia maslahi yao.
Services are paralyzed in the whole of Nyeri County. So what we want to urge the community at large is that if you have a patient in the hospital, just know that there are no services. Go there, know what you're going to do with your patient.
Chama cha Taifa cha Wauguzi tawi la Nyeri kilitoa ilani ya mgomo hapo jana. Endapo serikali ya kaunti haitaongeza mshahara yao sawa na walivyoahidi, mgomo huo utaendelea. Kulingana na wauguzi katika kaunti nyingi zilizoandaa migomo, serikali haitilii maanani kupungua kwa idadi ya wauguzi baada ya baadhi yao ima kustaafu au kufariki. Katika kaunti ya Nakuru, licha ya katibu wa chama cha wauguzi kuwahakikishia wagonjwa kuwa wangerudi kazini ifikapo leo, hali haikuwa hivyo. Shughuli katika hospitali hazikuendelea kama kawaida.
So nimetravel kuja hapa, nimefika, nimeknock milango kadhaa hapa, sijapata mtu ndani almost 15 minutes. So ninajaribu kuulizia, wananiambia they are operating, lakini unfortunate sijapata usaidizi wowote so far.
Kulikoni? Jumla ya kaunti tatu zikiwa zimelemazwa baada ya migomo ya wauguzi, serikali ya kaunti ikionekana kutoipa sekta ya afya kipaumbele. Je, kugatua huduma za afya kumemfaidi nani? Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na mgomo huo wa wauguzi, Kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu katika kaunti ya Nakuru, Kamche Menza, ili kuweza kufahamu iwapo huduma kwenye hospitali za umma zimeendelea ama zimerejelea hali yake ya kawaida kufuatia makubaliano ya wiki jana. Menza, hebu tueleze hali katika hospitali ya umma ziko vipi kwa hivi sasa?
Shukran sana Darwesh. Leo tumetembelea hospitali kadhaa. Hapo asubuhi tulitembelea hospitali ya rufaa hapa Nakuru inayoitwa Rift Valley General Hospital. Tumepata kuna wahudumu wa afya pale, tumepata kuna wagonjwa wamewasili. Ingawa kuna wengine tuliozungumza nao walisema kwamba hawajapata huduma bado kwa kuwa wale wauguzi walikuwa na mkutano pale asubuhi. Natumai ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu makubaliano yaliyowekwa siku ya Ijumaa kati ya viongozi wao na serikali ya kaunti. Na hatukupata kuingia wadi, lakini baadaye tukazuru hospitali ya wilaya ya Molo. Tulipofika huko tulipata kuna wauguzi, kuna wagonjwa katika wadi za uzalishaji, tukapata kuna wagonjwa wengine katika vyumba mbalimbali, tukazungumza nao, wakasema wanaona huduma zimerudi vizuri na kwamba wamepata huduma pale hospitali. Katika hospitali moja ya Elburgon, hata hivyo, tulifika tukapata kweli wauguzi wako, ingawa wanasema kwamba wagonjwa ama wale raia pale nje bado hawajajua kama mgomo umeisha, na kwamba hii leo walishinda wakaona wagonjwa hawajakuja wengi tofauti na zile siku za kawaida walizokuwa wakifanya kazi kama kawaida. Kwa hivyo tunaona hali katika hospitali kadhaa imerudi, ingawa tunajulishwa na wale walioko mbalimbali kwamba kuna idara zingine katika hospitali mbalimbali kwamba bado wahudumu pale hawajafika, lakini tutaendelea kuangalia vile hali ilivyo, pengine kesho tuangalie hospitali zingine zaidi. Lakini kwa leo jioni tumepata kuna hospitali kadhaa ambazo huduma zimerudi, lakini bado hakuna madaktari, ni wauguzi tu, kwa kuwa madaktari bado wanashikilia mgomo wao. Darwesh.
Naam, shukran sana Kamche Menza. Huyo amekuwa ni mwanahabari wetu Kamche Menza kutoka kaunti ya Nakuru akitueleza jinsi hali ilivyo katika hospitali za umma kutoka kaunti hiyo. Sasa tukiachana na hayo, tuelekee katika ulingo wa siasa ambapo baraza kuu la chama cha ODM limekamilisha warsha ya siku mbili ya kujadili nafasi ya wabunge wa chama cha ODM bungeni. Kwenye mkutano huo, ODM imemlaumu naibu wa rais William Ruto kwa matatizo yanayokumba sekta ya sukari humu nchini, wakidai kwamba ni yeye ndiye aliyetoa leseni kwa waagizaji wa sukari pale alipokuwa waziri wa kilimo. Pia wameitaka serikali ya Jubilee kujitokeza wazi na kuelezea Wakenya yaliyomo kwenye mkataba wa kuagiza sukari humu nchini uliotiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta katika ziara yake nchini Uganda.
We also reject the bill to change election date as contained in the private member's bill that it is before the National Assembly, which is in the second reading. We also resolved, however, the meeting fully supported the implementation of the two-thirds gender rule without further delays.
The Jubilee government need to come clean about the sugar deal. The Jubilee are all the times in this habit of if you say this, you've unearthed corruption, they say so and so is also corrupt. Two wrongs don't make a right. Right now we are talking about the Uganda sugar deal.
Kwingineko ni kwamba Jaji Mkuu Willy Mutunga mapema hii leo alifanya ziara ya ghafla katika mahakama za Kibera na ile ya Milimani ambapo aliweza kufanya tathmini ya utendakazi wa maafisa wa idara hizo za mahakama. Mutunga alishangazwa na matendo ya ufisadi yaliyokita mizizi katika mahakama za humu nchini. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Jaji Mutunga aliwasili asubuhi na mapema katika mahakama ya Milimani na Kibera kwenye shughuli ambayo hakupokea mwaliko rasmi. Maafisa katika idara ya mahakama husika walipigwa na bumbuazi kwa kumpokea mgeni ambaye si wa kawaida, huku wengine wakihisi kufumaniwa na Jaji Mutunga. Ziara ya Daktari Mutunga haikukosa kupata madai ya ufisadi, huku kisa kimoja cha mwanamke ambaye amekuwa akiwatapeli watu kwa kukabidhi stakabadhi bandia kikijitokeza Kibera.
I mean, can you imagine if somebody has a receipt that is fake and they are collecting money? And then we are losing doubly because that person comes back to claim, okay, the cash bail. They have a receipt which is fake. And then we have to investigate to see whether we need to pay. So in some cases, we might be actually losing doubly.
Kinaya kikuu ni kuwa licha ya mahakama kudaiwa kuwa idara ambayo inaangazia pakubwa haki na usawa katika jamii, madai haya ya ufisadi yanapa nguvu madai hapo awali kuwa maafisa katika idara ya mahakama wamekuwa wakihusishwa kwenye visa vya upokeaji rushwa.
We wanted to know whether there are people who are put in cells when they shouldn't. We wanted to know whether the courts start on time, and that whether the traffic offenders are dealt with first, because some of them will plead guilty anyway to those offenses.
Hata hivyo, Jaji Mutunga alivilaumu vyombo vya habari kwa kutowajibika pakubwa katika kuangazia uozo uliojikita katika mahakama.
We have tried to plug up the loopholes, and we are monitoring that. But when it comes to the police, if they don't bring people to court and they deal with them outside court, we can't help them.
Elvis Kosgei, KTN Leo.
Naam, sasa tukiachana kwenye taarifa hiyo tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo siku hizi anaishi maisha ya uchochole. Hata ni vigumu kwa wengi kuamini kwamba Susan Wangari akiwa msichana mdogo alikuwa ni mmoja wa wasichana waliokuwa wakimlaki rais mstaafu Daniel Arap Moi. Aidha, Susan amemlaki Nelson Mandela na viongozi wengine wengi. Hussein Mohamed alikutana na mwanamke huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Wageni mashuhuri wanapotua nchini Kenya, aghalabu huwa ni desturi kwa msichana mdogo kumlaki mgeni kwa kumpa shada la maua. Ni utaratibu wa kuwapokea wageni kote duniani. Katika eneo la Ruiru tulimpata mwanadada Susan Wangari ambaye akiwa mdogo alikuwa akimlaki Rais Moi. Miongo miwili tangu ahusishwe kwenye utaratibu huo, anasimulia taratibu alizopewa wakati huo akiishi kwenye makao ya watoto yatima.
Sit in an office or somewhere, I walk towards her. I should look at her, smile and tell her, karibu to Kenya. Chukuliwa na there was someone from GK. Nakumbuka kuna mama alikuwa anakuja because walikuwa wananichukua all the way from home na ndio watanirudisha. So she would take me, narudi kwa lounge, nakula cake. Then after the function, it was wrapped, naenda nayo home. So nikifika home, people knew lazima nikuje na keki. So all my friends, of course workers, they were like, Suzy ni aje, nikatie, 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 hata mimi nikule, imetoka kwa prezo. If I get, nimempatia almost 10 times. Mandela nimempatia.
Wakati aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela alipofika nchini Kenya, Susan alimpokea kwa shada. Fursa hii mwafaka ya kuwakaribisha wageni anasema ni adimu, fursa ambayo msichana mdogo Joan Wamaitha alishuhudiwa alipomkaribisha rais wa Marekani Barack Obama.
Calls zilikuwa frequent sana kwangu. So they were like, Suzy, iliendaje? Ona tu, unajua tukiona Wamaitha tunakukumbuka. So all Bernardians that I grew up or those people who knew nilikuwa napeana, at least a number called me and I was like, alafu they are like, ai, kwani yani ilienda Suzy hadi umepatia prezo yenyewe igava. People gave different comments, as in hata una feel, and I'm like, because hata my neighbors muambie yenyewe ningepata prezo surely, ama Moi ama nani mwenye ananikumbuka, tungenego nafanya hii because napeleka kwa watu shule maybe wakiniitisha, and most likely mashule teachers, tomatoes hata asali hivyo ikaanguka. And saa nika opt sasa anything yenye mtu anaweza kuwa nayo, my neighbor anaweza niambia leo ni aje, kama ufue manguo, vitu kama hizo.
Huku taratibu hii ikionekana kuwapa wasichana wengi mvuto wa kimaisha, Susan anataraji kuwa mustakabali kwa wengine kama vile John Wamaitha utakuwa ni wa mafanikio.
Flower girl ndio wa kwanza ureceive president, even before president wa hapo, like ni yeye ndio mira ya kwanza. So haifai tu kupotea tu hivyo, not ati alipwe pesa ama nini, but there's something good that can be done to her, like kama ni masomo, kama ni nini, at least they should consider so many things on that line.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Ruiru.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya Susan, sasa tuelekee katika gereza la King'ong'o ambapo hofu imetanda kwenye gereza hilo la King'ong'o baada ya mfungwa mmoja kuuawa kwa kupigwa kwa nyundo na mwenzake. Peter Gashau ambaye anatumikia kifungo cha maisha Kwa wizi wa mabavu alimpiga na kumuua mfungwa mwenzake kwa jina la Shem Kariuki. Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa polisi wa Nyeri ya Kati Charles Rotich amesema kwamba wawili hao walikuwa wakizozania pesa zinazoaminika kutolewa kwa njia ya ulaghai kutoka kwa wananchi kwa njia ya simu. Visa vya utapeli vimekuwa vikiongezeka pakubwa katika siku za hivi karibuni, huku wafungwa wakidaiwa kuhusika pakubwa katika utapeli huo kwa kutumia simu za mkononi. Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nakumbusha nitakaporudi nitakuwa na makala ya elimu na taaluma, na vile vile nakukumbusha kwamba katika ile awamu yetu ya pili ya KTN News nitakuwa naye Profesa Chacha Nyaigoti Chacha tukijadili mfumo wa elimu na vipi tutaboresha viwango vya elimu humu nchini. Naam, karibu tena. Mapema mwaka huu walimu wasiokuwa wenyeji wanaofunza katika kaunti ya Mandera walikataa kurejea kazini kwa kuhofia usalama wao. Hatua hiyo iliziacha shule nyingi za kaunti ya Mandera bila walimu wenye uzoefu mkubwa. Na ili kuendeleza sekta ya kielimu, wawakilishi wa wadi waliweza kuidhinisha gavana kutenga fedha za kuwaajiri watahiniwa bora ili kuweza kuwa wanafunzi wenzao katika kaunti hiyo. Na hii leo basi tunauliza kwamba je, nafasi ya wanasiasa kwenye sekta ya elimu ni ipi? Huyu hapa Wellington Nyongesa na makala maalum ya elimu na taaluma.
Ana umri wa miaka 19.
The rate of reaction is the speed at which chemical reactions happen.
Lakini Ibrahim Abdi Ali ni mwalimu wa kidato cha 4 katika shule ya Towfiq mjini Mandera.
The reactants are used up or the products are formed.
Akiwa mwenyeji wa kwanza kusomea hapa Mandera na kupata alama ya A kwenye mtihani wa kidato cha 4, Abdi amechaguliwa kuwa mmoja wa vijana ambao hawajatimu umri wa miaka 20, lakini sasa wanawafunza wenzao.
Difference between we
Msichana bora kwenye mtihani wa mwaka jana vilevile anafunza katika shule aliyosomea Moi Girls Mandera. Asma Mahmud Farah alikoboa alama ya B+ ambayo ni nadra katika eneo hili.
start from the definition. The hadith, what is hadith and what is
Ndiyo imekuwa hali mwaka huu mzima hapa Mandera, wanafunzi kuwafunza wenzao. Kwa mujibu wa waziri wa elimu, masuala ya jamii katika kaunti hii, walimu 800 walikataa kurejea kazini baada ya likizo ya Disemba mwaka jana kufuatia mauaji yaliyokumba kaunti. Hawakuwa wenyeji wa kaunti.
Walimu wale kutoka down country walikuwa wanafika karibu 800 na kuna form 4 leavers 260 ambao sasa wanashikilia sekondari, na kama department na county government tumeonelea tuwapatie 10,000 10,000 kila mmoja, na principals waongezee top up kidogo.
Hatua hii inaibua swala moja ambalo ni swali vile vile. Je, wanasiasa, jamii na serikali za kaunti zina jukumu gani kwenye masuala ya elimu hapa nchini? Mapema mwaka huu shule zilikosa walimu hapa Mandera kutokana na ukosefu wa usalama. Wawakilishi wa wodi wakamuidhinisha gavana kutenga kiwango cha fedha kuajiri wanafunzi waliokuwa wamefanya vyema katika KCSE ili wawafunze wenzao.
For me as a leader, is it enough for me to say the schools are closed because the non-local teachers have refused to come back? Yeah, we're paying them 10,000 shilling every month for them to teach, and they're full-time teachers.
Gavana Roba anasema kwamba ni vigumu kufuata sheria zilizopo na kuacha sekta ya elimu isambaratike eti kwa kuwa ni jukumu la serikali kuu.
Mandera County performed very poorly. It was either the last or second last for 7 years running.
Before county governments came into play. Now, there is no development worth celebrating if your education sector is failing.
Shule ya wasichana ya Moi mwaka jana imepandishwa hadhi na kuwa ya taifa, na mwaka ulipoanza iliathirika vibaya kwa hatua ya walimu kukataa kurejea kazini.
29 local teachers, 5 reported back, and 15 are still missing. And if you look at the composition of these 15 teachers who are missing from Moi Girls Secondary School, most of them are senior teachers who have been working here for the last 5, 6, 7 years. Most of them heads of department. So they are the ones who actually run in the school. So with now most of the subjects affected, sciences, languages, and even mathematics.
Changamoto nyingine inayokumba Moi Girls Mandera ni kupata wanafunzi kutoka kote nchini ili kutimiza hitaji la kuwa ya taifa, hasa baada ya kupandishwa hadhi.
Tulipopatiwa the national status, tulichukua wanafunzi 180. So those who reported back alikuwa only one, kulikuwa tu na mwanafunzi moja.
Mbali na Moi Girls, shule nyingine kuu katika kaunti hii ni Mandera Boys. Shule ya upili ya wavulana ya Mandera ndiyo shule maarufu zaidi katika kaunti hii ya Mandera. Majuzi imepewa hadhi ya taifa na kuruhusiwa kualika wanafunzi kutoka kaunti zote nchini Kenya. Lakini iliita wanafunzi 161 tu wakafika hapa, ilikuwa mmoja wa wanafunzi.
Nikaenda shule nikapata calling letter Mandera, then nikapeleka nyumbani. Mzazi akasema then anafanya Ruaraka JSU, akasema unaweza kama uko na raha kwenda nitakupeleka. Akasema kwa hakuna shida.
Bila shaka haya yote yanadhihirisha kwamba katika eneo kama hili, bila jamii, wanasiasa na sekta nyingine kuhusika kwenye elimu, hapatakuwa na masomo. Wellington Nyongesa, makala ya elimu na taaluma, kaunti ya Mandera.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya riadha inatarajiwa kuondoka humu nchini baadaye leo usiku kuelekea Beijing. Kati ya washiriki ambao wana matumaini chungu nzima kwamba wataelekea nyumbani na kurudi basi na medali ama pamoja na ushindi ni bingwa wa dunia wa urushaji mkuki Julius Yego.
Bingwa wa Jumuiya ya Madola Julius Yego alimaliza katika nafasi ya 4 kwenye makala yaliyopita ya mashindano ya dunia jijini Moscow, Urusi. Hata hivyo, bingwa huyu wa Afrika anakiri kuwa matumaini yake ni tofauti atakapowakilisha Kenya jijini Beijing.
I have to focus on making sure that I qualified for the finals. That will be on the 24th and the final is on the 26th. I'm just focusing to make sure that I hit it right in my first attempt during my qualification and hit it 83, and then I will be in the final automatically.
Yego atajitosa uwanjani akipiga upato kumaliza katika nafasi tatu za kwanza kufuatia matokeo yake ya msimu huu kwenye msururu wa Diamond League. Yego anajivunia sana kuboresha rekodi ya bara Afrika katika mchezo wa urushaji mkuki.
Focusing on winning, not just being there as a finalist, but my main focus will be winning because I know the taste of winning, and the taste of winning is always sweet.
Kwenye mashindano ya dunia jijini Beijing, Yego hatatilia sana maanani umbali atakaorusha, mbali nafasi atakayomaliza kwenye mashindano hayo. Anaweka wazi kiu chake cha kutaka kumaliza katika nafasi tatu za kwanza kwa mara ya kwanza.
I have the African title, I have the Commonwealth title, so I'm really focusing on the World Championship to be in the podium, and being in the podium, if I win it, and then I'll be the happiest.
Hii itakuwa ni mara ya pili kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya riadha ya dunia, huku akiwa na matumaini ya kuibuka Mwafrika wa kwanza kuibuka bingwa wa dunia katika urushaji mkuki. Lynn Wachira, KTN.
Na mtazamaji, natamatisha basi taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Kama alivyokudokeza katika awamu ya pili, basi KTN News nitarudi na mgeni wangu Profesa Chacha Nyaigoti Chacha baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali. Mimi ni Ahmed Darwesh, basi uwe na usiku mtulivu.
Mashehe na wahubiri kuuawa pwani ya Kenya.
Amemiminiwa risasi karibu 15. Ghasia na mauaji hadi ndani ya misikiti na makanisa.
Ndiyo hali katika mji wa Mombasa, huku ghasia, taharuki.
Mashambulizi ya magaidi, si Mombasa, si Mpeketoni, si Tana River.
Na leo pia tumelala tukiuawa na hakuna chochote.